Kinachonikosesha amani kiukweli, yani amenifumania zaidi ya mara 10 alafu haongei chochote. Mtangazaji, nirudi tena huko jamani, mbona mnataka kunifanyia hivyo? Nampenda lakini sasa nataka hela yake. Sasa mimi nitakaa naye bure bila kunipa hela. Hakuna kitu kitamu kama mapenzi ya kuiba jamani. Mapenzi ya kuiba huwa ni matamu mno.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo bwana na dada fulani hivi ambaye kuna mkasa mkubwa sana unaendelea kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake. Hana raha, anaishi kwa wasiwasi. Sasa tunapiga naye story hapa, tujue mawili matatu, yeye hasa wasiwasi wake mkubwa, mumewe asije akamdhuru au akamfanyia kitu kikubwa kutokana na mambo yaliyotokea hapo katika. Unajua binadamu tuna mambo mengi, ndoa zina siri nyingi. Tutapiga story hapa na dada, na kama una lolote la kumshauri utamshauri, na kama lipo la kujifunza utajifunza. Dada, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Wanakuitaga nani au mama nani?
Najulikana kwa jina la Mama Brian au Mama Suzy kwa sababu watoto wote wawili nawalea.
Okay. Wewe mwenyewe jina lako, watu ambao wanakujua jua hapo mtaani kwako ukiwa kwenye utawala wako?
Angel Mchepuko.
Angel Mchepuko. Kwa nini unakuita Angel Mchepuko?
Ni story ndefu kidogo. Ila
Okay, sisi mpaka tunakuja hapa bwana, tumesikia kwamba kuna dada huku yupo, hana uhuru, hana amani. Lakini sisi tunakuta umependeza tu, mambo yako yanaendelea. Au ndio moyoni mwako hatujui kinachoendelea.
Ni kweli wanasemaga kuna vitu vingine huwa ni behind, kwamba viko ndani, nje havitoki. Sasa kama vile ambavyo nje havitoki, sidhani kama mtu mwingine wa pembeni atajua, ni wewe na familia yako mkiwa ndani ndo mnajua.
Pole bwana kwanza kwa matukio, kwa mikasa iliyokutokea.
Asante.
Okay, mwelezee kwanza mtazamaji ni nini hasa kinaendelea sasa hivi mpaka unasema huna amani moyoni. Kuna nini labda?
Okay. Mtazamaji, ilikuwa hivi, tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka jana, nilikuwa nimelala ndani vizuri tu. Mume wangu ni dereva wa malori. Kwenye mambo yake ya safari safari, akienda Kongo, akienda Burundi, akienda wapi, mnajua ambao wake za wa madereva wa malori tunavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo kupitisha miezi 3, miezi 4, miezi 6 kwake ni kitu cha kawaida. Sasa ikatokea tu, sio ilitokea, yani ndo desturi ambayo niliojiwekea yani. Basi nikafanya mambo ambayo tofauti na mume wangu ambayo hayawezi kumpendeza, lakini mpaka sasa hivi sioni kitu chochote kinachoendelea kiukweli. Sijui ndani ya nafsi yake anawaza nini. Na sitaki kumuuliza na wala sitaki kumuitia watu kwamba kusema naombeni mniulizie mume wangu. Hicho kitu mimi kwangu hakitokuwepo na sitoweza kufanya kabisa.
Okay. Unasema huna amani, sawa, umesema kuna mambo bado hujamtajia mtazamaji ni mambo gani, utatajia mbele ya safari. Lakini sasa hivi unasema huna amani kwa lipi? Ninachojiuliza mimi ni kwa lipi? Haijalishi limetokea tukio gani, lakini wewe kwa lipi, nini kinachokufanya usiwe na amani?
Kiukweli mume wangu alinifumania zaidi ya mara 10.
Sawa, bado kinachokukosesha amani nini? Kakufumania na mpote.
Ni kweli amenifumania lakini haongei chochote, kwamba mimi ni mke wake wa ndoa lakini haongei. Yaani ninachokwambia anaweza akaja, akakaa wiki, wiki mbili akapakia akaondoka. Yaani haongei. Ataacha hela matumizi hivyo, lakini matumizi yenyewe sio kama vile ambavyo tulivyokuwa kwenye uchumba tunachumbiana au tulivyokuwa wapenzi tu wa kawaida kwamba kuna 1 2 3 bebi wangu mimi nataka tutoke sijui nini. Zile pesa zilizokuwa ananipa mwanzo tofauti na sasa hivi. Sawa. Sasa nikijaribu kumuuliza hanipi sababu za msingi kwa nini anapunguza matumizi ya hivi.
Kinachokosesha sasa amani nini? Ni kukosa hizo hela kwamba amepunguza matumizi au kuna kitu gani unachoona moyoni sina amani?
Kinachonikosesha amani kiukweli, yani amenifumania zaidi ya mara 10 alafu haongei chochote.
Kwamba huongei naye amenuna au anaongea lakini haulizii hilo swala la kufumaniwa.
Zaidi ya salamu na kuacha pesa za matumizi za watoto wake kamaliza.
Mikasa mikubwa hii.
Kawaida tu kwenye ndoa.
Majirani wanaoona nje si wanaona mapenzi yenu yanaendelea safi, mnaishi safi, furaha, mume analeta kila kitu, mambo yanaendelea safi, na wewe mwenyewe unazidi kupendeza. Kuna kitu chochote ambacho mtu anaweza kahisi vibaya
Amna.
kabisa? Mmeficha siri
Hawezi mtu kuhisi kwamba sisi tupo tofauti ndani. Hawezi. Kwanza akiwa huku nje anajionyesha kabisa kwamba yeye ni mume bora, tunaongea, tunafurahi. Kitendo cha kufungua tu geti kuingia ndani, kila mtu na hamsini zake.
hiyo kesi sasa
Sasa ndo sijui yani kwa nini aniulizi? Yani mimi nataka aniulize. Sasa kwa nini aniulizi? Shida ndo iko hapo. Kwa nini aniulizi?
ndio ukaona sasa tuje tuongee na wewe angalau labda yamfikie, tumfikishie sisi sasa.
Yani nashukuru kwa kuja kwenu, kwa ujio wenu. Yani ikimfikia kwamba mimi mke wake nalalamika, kwa nini aniulizi? Amenifumania zaidi ya mara 10 jamani. Alafu aniulizi chochote. Naumia mimi kwa sababu mimi ndo mume wangu nampenda. Hata kama amenifumania basi aongee tu chochote kwamba mke wangu kuna 1 2 3, ili na mimi nafsi yangu iwe na amani, maisha mengine yaendelee.
Tumeanzia katikati sana. Hebu tuelezee kwanza labda yeye mmeo mmekutanaje mpaka sasa hivi, miaka yote mlioishi hapo katikati, maisha yenu yalikuwaje kipindi cha uchumba? Tuanzie mwanzo kabisa, kipindi kwanza mnakutana.
Mtangazaji, nirudi tena huko jamani, mbona mnataka kunifanyia hivyo? Anyway, ilikuwa hivi. Mimi na mume wangu tulikutana sehemu ya mazoezi.
Okay, wewe unafanya mazoezi gym?
Mimi nafanya gym na huwa akitoka kwenye shughuli zake huwa anapenda kufanya mazoezi. Tukakutana huko, akaniuliza umeolewa? Nikamwambia sijaolewa. Tukaanza mahusiano taratibu. Na yani hatukufikia muda yani kujuana kivile, kwa sababu yeye nahisi alikuwa na uhitaji wa kuwa na mke. Kwa hiyo ili almost miezi 8 7 hivi tukaoana.
Na miaka mingapi imepita tangu muoane?
Sasa hivi mwaka wa 5.
Mwaka wa 5, sawa. Ilikuwa ni ndoa ya aina gani mliofunga? Labda nyumbani kwao, kwenu, wote walilizia safi, ndoa safi?
Kiukweli yani kwangu na kwake hakuna mtu aliyeleta kipingamizi
Kafunga ndoa, mambo yakaenda, mkajaliwa watoto, mnaendelea kuishi.
kabisa. Yani
Okay. Mwanzo wenu wa ndoa yenu ilikuwaje? Au kipindi cha uchumba umewahi kuwa ulikuwa unachepuka, au labda kipindi anakufuata upo gym huko ulikuwa tayari una mtu wako?
nilivyokuwa gym tayari nilikuwa na mtu, lakini nilimwambia kwamba nina mtu. Je, kama wewe uko serious kuwa na mimi kwenye ndoa? Maana mimi sitaki mahusiano tu ambaye mwisho wa siku kila mtu akaseparate. Nikamwambia, akasema kwamba yeye yuko tayari kwa namna yoyote ile. Basi mimi nikashukuru Mungu kwamba nimepata mume. Nikaenda kwa mwenzangu nikamwambia kwamba kama uko tayari kunioa, akasema mimi bado. Sasa utamforce mtu? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kamwambia tuachane. Wewe mkatili. Upo tayari kunioa? Hapana.
Ndio sasa sinamuuliza jamani.
Basi nishapata mwingine, wewe tuachane.
Nilimwambia kama haupo tayari, mimi tayari mchumba nimepata, naolewa. Akanipa baraka zake nikaolewa.
Ala, mkaenda mkaagana.
Fresh yani. Ex ana makombo bwana.
Okay, mkaagana mkaendelea. Sawa, wakati upo kwenye ndoa labda mwanzo mwanzo kipindi mnaanza ndoa yenu, huyo ex wako labda alikuwa anaendelea kuwa karibu na wewe?
Kiukweli yule kaka namshukuru Mungu hakuwahi kunisumbua. Mpaka sasa hivi hili tukio lilivyotokea ndo akaniambia rudi kwangu, nikamwambia hapana.
Okay, sawa. Sasa tuendelee sasa. Mwanzo wa ndoa yenu labda kilikuwa kinatokea nini mpaka kilichosababisha sasa wewe ukafikia kwanza kuchepuka, ile kuchepuka mara ya kwanza?
Unataka kujua au hao ndo wanataka kujua?
Ndio, hata tunataka kujua.
Kilichonifanya mpaka nikachepuka kwa mara ya kwanza kabisa, nikamsaliti mume wangu, pesa tu, hakuna kingine.
Yaani kwamba ulikuwa na nini wewe dhidi ya mmeo mpaka ukasema leo naenda kuchepuka?
Yaani issue ilikuwa ni nilikuwa na shida na hela.
Vijola.
Mimi sio mvaaji wa vijora sana yani kiukweli. Mimi nilikuwa na shida na hela, nikamwambia bwana mume wangu mimi na shida na pesa. Pesa ikawa manunguniko kidogo, akasema kwamba kwa muda ule alikuwa ni kweli alikuwa amekaa nyumbani kama miezi 3 4 hivi hana gari. Gari yake ilikuwa mbovu ikawa imepaki. Nikamwambia mimi na shida na pesa. Akasema una shida na pesa, basi nivumilie mpaka nitakapopata safari ya kwenda.
Nitakupa pesa. Sasa ananiambia hivyo wakati tayari ameshakaa nyumbani miezi miwili, mwezi unaongezeka watatu, mwezi unaongezeka wanne. Sasa mimi pesa napata wapi? Kwa hiyo ni kile kitendo cha kujaribu tu kidogo. Ina maana nimefanyaje? Nimenogewa.
Sawa, yeye alikuwa anasema hana pesa. Huyo mwingine ulimpateje pateje ambaye alikuja kusema sasa hana pesa? Yaani ilikuwaje? Alikufuata nyumbani, alijuaje kwamba una shida na pesa?
Hakunifuata nyumbani wala sikujua kama yeye ana pesa.
Ilikuwaje?
Ilitokea tu nimeenda zangu sokoni, gari kanipigia honi. Sawa, kunipigia honi, mrembo, mambo vipi, poa. Unaishi wapi? Nikamwelekeza mtaa ninaoishi. Siku ya pili nikamuona mtu katimba nyumbani. Mume wangu hakuwepo, alikuwa matembezini. Nikamwambia karibu, nikamkaribisha ndani. Unaishi na nani? Nikamwambia mimi nipo mimi na familia yangu. Mume wangu hayupo, katoka. Akasema kumbe umeolewa? Nikamwambia ndio. Ah, basi sawa. Samahani. Nikamwambia bila samahani. Wanasemaga mke wa mtu sio mzuri. Sasa tunafanyaje na mimi nimekupenda? Nikamwambia na mimi nimekupenda pia.
We.
Kwa hiyo kama tunaweza kubadilishana vitu tofauti tofauti kimawazo zaidi tukafika mbali, nikamwambia sawa, haina shida. Basi mimi nikachepuka naye. Sasa mtu unaenda kuchepuka naye anakupa 300,000, 250,000.
Yeye alikuahidi kabla kwamba nitakupa hizo pesa au?
Hakuniahidi, yani yeye aliniambia kwamba unaweza kuchepuka. Nikamwambia kuchepuka kwa mume wangu mimi nitoke kwa mume wangu nichepuke na mwanamume mwingine hapana. Ila kwa sababu nilikuwa na shida ya pesa. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba unaweza kuchepuka, mimi nikawa niko tayari, nikamwambia ndio. Nikahisi kwa sio kwamba nahisi ila nasikia kwamba ukichepuka huwa unapata pesa.
Okay. Na yeye alikuwa ameshakuonyesha kwamba ana dalili ya pesa.
Kwa sababu ameondoka kaniachia 50,000 ya vocha. Sasa usahau ndugu yangu.
Yani hiyo ni kabla sasa hata hamjakutana ndo.
Hatujakutana, yani kwamba amekuja nyumbani 50,000 ya vocha hii. Sasa 50,000 ya vocha tu pale vocha 50,000 wakati bando mimi najiunga 2,000 kwa wiki.
Okay. Ulikuwa unawaza nini kipindi unaenda sasa ndo leo unaenda kukutana naye huyu mtu, naenda kuchepuka, naenda kumsaliti mume wangu?
Kwanza siku ya kwanza nilikuwa na uoga. Yaani nilikuwa nahisi miguu yote inagongana kwamba nahisi mume wangu yupo nyuma ananifuata kokote ninapoenda. Kwa sababu safari yenyewe niliaga tu ili mradi kwamba nimeaga, bwana mimi naenda kwa shangazi, ndarudi kesho, lakini hapana. Nafsi inauma, kwa nini naaga naenda kwa shangazi? Sijawahi kulala nje na mume wangu.
Ndio.
Lakini siku hiyo nililala, nikatoka nikaenda kulala kwa mchepuko.
Jamaa yule hakuona kama ulikuwa unatetemeka sana, labda kuna haupo comfortable fulani.
Aliniuliza mume wako umemwacha wapi? Yupo nyumbani au amesafiri? Nikamwambia mume wangu nimemwacha na watoto nyumbani. Wewe unajifikiriaje kuja kulala hapa na mwanamume mwingine ukamwacha mume wako? Nikamwambia mimi nimekuja hapa kwa kitu hiki kimoja, kwa sababu ya pesa tu.
Lakini wewe ulimwambia unampenda?
Nampenda ndio. Nampenda lakini sasa nataka hela yake. Sasa mimi nitalala naye bure bila kunipa hela.
Okay. Kabisa. Okay. Sasa kama angekuwa labda anakupenda tu na hana pesa kwa kipindi hicho, lakini anakupenda.
Au wapi? Mume wangu ananipenda lakini hana hela. Kwa hiyo nitafute tena mzigo mwingine ambao unanipenda ni usogeze? Hapana, kwa kweli hapa tunadanganyana.
Okay, hiyo ya kwanza ikawa ndio imepita hivyo. Tuendelee sasa. Ikawaje sasa mpaka tunakuja mara ya kwanza sasa, mara ya kwanza kufumaniwa. Ilikuwaje? Huyo wa kwanza kashapita au ni yeye mwenyewe huyo huyo?
Ah, no. Ni mmoja tu. Ah, nataka hela afu niwe na mmoja. Basi ikatokea kwamba mwingine tena ilikuwa ni rafiki yake, alikuja na rafiki yake.
Okay.
Sawa, akanipigia simu, shemu uko nyumbani? Yes. Oh, tunakuja sijui nini, nikamwambia sawa, nikaandaa
Alikuwa rafiki yake Omeo.
Mume wangu ni rafiki yake, afu yule rafiki yake na mume wangu ana rafiki yake ndo alokuja naye.
Ana rafiki. Okay, rafiki watatu.
Kwamba tumepiga story, nikawaandalia chakula wakala na mume wangu yupo.
Na mmeo yupo hapo.
Sasa yule kaka anaona kidogo hana amani ya moyo kwamba nimekuta chuma hiki alafu mzee mzima simuelewi elewi. Kwa hiyo akafanya yake, kaniandikia namba kwenye tishu, nilimwekea kwenye glasi hivi za maji, akaniandikia namba yake, kanipa. Basi
Yeye alikuwa na ujasiri gani kwamba wewe unaweza ukakubali labda mambo yake, yani kwamba akuandikia namba kimya kimya tu shemeji?
mtangazaji, mapenzi yana nguvu bwana, asikwambie mtu kitu. Mapenzi ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo alivyoniandikia akaondoka. Kuondoka mimi kutoa zile tishu kwenye glasi nini nini, kuangalia namba.
Wewe ulijuaje sasa kwamba hii namba inanihusu?
Sijui sasa mimi.
Labda walikuwa wanaandikiana wao wenyewe.
Mi sielewi, mi nikapiga nani mwenzangu, oh dada fulani, mama fulani ndio mimi. Basi mi fulani nilikuja hivi na hivi na hivi, okay shida. Oh mimi namna gani vipi nimekuelewa? Umenielewa kivipi chakula nilichopika au umenielewa vipi yani?
Sema umbo hilo, rangi.
Sema mimi nimeelewa rangi hizo, nimeelewa nywele, Yaani mimi wanawake wenye rasta mimi huwa nakufa kabisa na uza. Nikamwambia basi sawa, haina shida, wewe unasemaje? Kaniambia vyake vya kuniambia kwenye simu, nikamwambia njoo nyumbani. Namuogopa mume wangu, nikamwambia mume wangu hayupo, kasafiri.
Na kipindi hicho alikuwa amesafiri na gari.
Kaondoka. Alikuwa ameondoka na gari. Siku ya pili yake aliondoka.
Ndio.
Kweli una uhakika? Akawa labda hana, mimi hapa sina uhakika, kabidi ampigie rafiki yake amuulize. Oya bro vipi? Akaniambia bro amepanda.
Ondoka.
Jana usiku kapanda. Hivi nimeongea naye kashavuka maeneo sijui ya wapi wapi huko Dodoma, Dodoma wapi? Ah basi sawa haina shida. Kwa mzee mzima katimba. Usiku nikalala naye mpaka asubuhi kasepa.
Okay. Na hiyo kufumaniwa lakini.
Hiyo sikufumaniwa. Nilivyokuja, yani nilikuja kufumaniwa raundi ya 5 kwa sababu mimi mwenyewe ndo yani nahisi kwamba ndo nilifanya iwe hivyo.
Na huyo jamaa rafiki wa rafiki wa mume wako, yeye alikuwa na pesa.
Hana pesa kivile ambazo nazozita. Yeye na mume wangu hawajakosana, yani hawajapishana sana.
Ndio. Sasa yeye nini hapo alimzidi mmeo au kwa sababu kwamba hizi
Kwa muda ule tu nilikuwa nataka hela yake. Kwamba nilimwambia dau langu nalolitaka, ukilala mpaka asubuhi na 300,000, akaniambia ndio, njoo.
huyo akawa ameshatoka. Yule mwingine hapo endelee kukusumbua, yule mwenye gari uliyekutana naye sokoni.
Alikuwa ananisumbua na alikuwa anataka tena kuendelea na mzigo na mimi, lakini nikamwambia mimi nishafanya mara moja inatosha.
Nimepata hela imetosha.
Basi.
Nimetatua vipengele vyangu.
Kabisa.
Okay. Sasa wa pili ulikuwa na kipengele gani mpaka ukakubali tena huyu wa pili?
Nilimpa dau la 300,000 kwamba uko tayari kunipa 300,000, sio na
Lakini ulikuwa huna shida ya hela.
nilikuwa
Kumbuka ule wa mwanzo ulikuwa na shida naye.
na shida na hela. Lakini huyo pia alivyokuja, si nilimtajia dau. Hivi kuna mtu anaweza kweli akakataa hela kiurahisi rahisi tu?
Sasa sisi sina shida nazo.
Sio kweli. Toka hapa nenda kituo cha daradara, wewe una 50,000 lakini ukikutana na 5,000 pale lazima utaifinyia mguu na kuiokota. Hiyo kitu kipo wazi.
Tuendelee. Ikawaje sasa mwingine mwingine mpaka tunakuja kufika watano?
Kwa sababu yani niliona kwamba kumbe ukichepuka kuna hela
Kuna hela. Yaani ile ya kwanza ile ndio iliyokuharibia.
sana. Kwamba nikichepuka kumbe ina hela. Kumbe ya kwanza nimeingiza, ya pili nimeingiza 300,000, si ndio? Sasa kwa nini siendelee kwamba hii issue iwe endelevu?
Kuna mwanamke hapa anaangalia, kuna mwanaume anaangalia, anajaji. Hawa wachepukaji wanakuwaga na shida gani? Kwa sababu wachepukaji wapo wengi. Na wewe mpaka wamekutajia jina la Angel mchepukaji. Kwamba matukio yapo sana, watu wengi sana wanachepuka. Hebu mwambie kwanza huyo ambaye hajui. Yeye atakachofanya ni kujaji tu, kutokana sijui amheshimu ndo amfanye. Mwambie kwanza kuna nini kinasababishaga mtu mpaka anachepuka. Na kuna utamu gani wa kuchepuka?
Ah, we utamu upo. Kwa sababu hakuna kitu kitamu kama mapenzi ya kuiba jamani. Sio siri. Mapenzi ya kuiba huwa ni matamu mno jamani, kuliko yule wa ndani. Yaani mapenzi ya kuiba huwa ni matamu sana. Jaribu siku moja utaona kama ni kaka kama ni dada.
Kwa sababu ya wasiwasi. Okay.
Yaani mtu anachepuka. Kuna mwingine ni huruka yake. Kuna mwingine anatafuta pesa. Kwa kama ni huruka yake, na maana yeye ataendelea tu kuchepuka hata umseme hata umfanyeje.
Ndio.
Yaani hata umtimizie vitu ndani kwamba bado ataendelea kuchepuka.
Okay.
Kuna mwingine anachepuka kwa sababu ana shida na kitu.
Okay.
Sawa. Kuna mwingine anachepuka ndani apate mapenzi.
Okay.
Sawa eh?
Wewe ulichokosa pesa mapenzi?
Ah, mapenzi hapo nimekosa pesa tu.